Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama pote pale ukiendelea kutufuatilia kama tuona. Baada ya kutoka huko kusikiliza ya ambayo mzee aliongea na maaskari aiza wazalendo hapa, mzee pofika hapa alisalimiana na mtu na sisi tukaona haitakuwa vizuri kumwacha kwa sababu tukiangalia ni kama vile mwami wa asili, na tukasema acha tupige naye story mbili tatu ili tujue kuhusiana ni mwami wa wapi na kipi kinaendelea kwa upande wake. Jambo ndugu, labda ungejitambulishe.
Jambo, kwa majina naitwa Kabongo Baase Ele Chalundi la Sisi, mwami wa Bulongo ya Mikenge.
Mwami wa Bulongo ya Mikenge. Unaona, yani kutoka hapa, yani huko ambako kunapatikana adui, yeye ndio mwami wa pale ile sehemu. Labda tungependa kujua hali kuna namna gani huko Mikenge kwa sasa.
Hali ya huku Mikenge hatuwezi kuijua vizuri vizuri, sababu tuna muda mrefu ambao tulikimbizwa na adui hapo tangia tariki 25 mwezi wa pili 2025 njo tuliondoka pale Mikenge hadi leo ni adui ambaye anakontrole ile yote eneo, bado hatujafika hapo, hatuwezi kujua kipi kinaendelea kindani.
Mtu kutoka Mikenge kufika Minembwe inakuwa kilomita ngapi?
Bo kutoka kwanza hapa kwenye tuko kufika Mikenge inakuwaka 28 kilometre.
Na labda watu wangependa kujua adui aliingia namna gani pale Mikenge, ilikuwa namna gani?
Bo adui wakati aliingia Mikenge kulikuwa udhaifu mmoja ambao ulipitika katikati ya jeshi letu la FARDC, pia kukosa kuwa na msimamo na wale wengine ambao walikuwa huku kwetu walikuwa wanaitwa Warundi, wale wa EAC waliondoka mara moja usiku na asubuhi adui akaingia Mikenge bila kupigana vita, bila kusikia risasi. Raia nayo ikaanza kukimbia.
Labda hakuna baadhi ya raia ambayo ilijeruhiwa na huyo adui wakati aliingia.
Wapi, wakati adui aliingia tulipata muda wa kuongea na raia, kuambia raia yote tutoke. Raia ingine yenyewe ilikuwa inabakia iliokolewa na kikundi cha wazalendo ambao walienda kupambana pale, wakafaulu kuwatoa mu manyumba mwenyewe walikuwa waesa kamatio.
Labda neno gani ungependa kuambia wazalendo ambao wanapambana kwa sababu ya raia ipate amani, ungependa kuambia nini wewe kabla mwami wa Mikenge?
Kitu ambacho tunaweza kuambia wa vijana wetu wazalendo, cha kwanza ni kuwapa moyo na kuwapa nguvu na kuwaambia kama kazi ambao walifanya walisafanya kazi ya mingi, na leo tunashukuru sababu kuona serikali nayo pia inataka kuwakumbuka, na wakati serikali inataka kuwakumbuka, tungewapa moyo wasirudi nyuma, watende kazi sasa pamoja, ili kazi iendelee na matunda kazi ambao walifanya wavune matunda ya kazi ambao walifanya.
Mwami wa Mikenge, leo unajikuta hapa Point Zero, labda hapa ilikuwa namna gani?
Hapa kwa saa hii gisi napafika, naona kama hali iko shwari, sababu naona vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo wanatawanika na raia pia wengine ambao walikimbia kando kando na waona, naona kama vile kimya iko naingia polepole.
Baada ya kutoka Mikenge, mwami umejielekeza sehemu gani?
Bo baada ya kutoka Mikenge nilikuja hapa Pwezero.
Maisha walivyokupokea tokea mwaka 2025 mpaka sasa hapa Point Zero ulikuwa unaishi namna gani?
Bo maisha ambayo tulikuwa nayo hapa ilikuwa maisha ya kuvumilia, basi ya kuona kama sisi ni walidere wa nchi yetu, hatuwezi kwenda tunakimbia tuache nchi yetu. Tulivumilia mateso hapa pamoja na wazalendo kusaidiana kila jambo sababu ya kupata ukombozi wa nchi yetu.
Ulipokelewa namna gani na wami wa hapa kwanza Mikenge?
Bo hapa tulipokelewa pia na chef de village mwenyewe anakuwaka hapa, alitupokea kama vile wajirani, sababu sisi wote tunatumika ndani ya sekta moja na groupement moja.
Ndio, na maisha sasa, adui alipoingia hapa ilikuwa namna gani kwa wewe mwami? Umetoka tena Mikenge umekimbilia hapa, na baada ya kukimbilia hapa tena unakimbia sehemu nyingine, imekuwa namna gani?
Wakati tulitoka Mikenge tulifika hapa Pwezero, tulikuta wengine wakaaji wako hapa, tukakaa na wao vizuri, hakukukua tatizo. Basi wakati tulitoka sasa hapa kwa kukimbia, sasa adui anaingia hapa Pwezero, njo kwenye tulikumbwa na matatizo mingi, sababu vitu vya mingi vilibaki, vilipotea. Basi na mpaka leo kuna watu ambao hawana hata kitu hata kimoja, vitu vya mingi ambavyo vilipotea.
Na tukiangalia hapa Point Zero kuna askari wengi ambao walikuja hapa kwa sababu ya kukimbiza adui, labda mnaishi nao namna gani?
Bo, jeshi ambalo linakuja kufanya msaada wa kukimbiza adui antuka, tunaona kama tunaishi na wao vizuri, hakuja kuwa tatizo lote kuhusu population.
Labda neno gani ungependa kuambia rais wetu ambaye kwa sasa anawaunga mkono wazalendo pamoja na jeshi lake ili kupambana na adui, ungependa kumwambia niwe kabla Mwami wa Mikenge?
Neno langu ambalo tunaweza kumtolea rais wetu, cha kwanza tunamshukuru kwa kumbukumbu ambalo anakumbuka wa vijana wetu, sababu muda mrefu wa vijana wetu wanateseka huku, tunatumika na wao kazi ya kupambana na huyo adui mara kwa mara, lakini tulikuwa tunajua labda rais ajuwake wale wa vijana wetu, lakini kwa leo tunashukuru, tunampigia tena shukurani kwa gisi anakumbuka wa vijana na awaimize, na ya neno la mwisho asiwaachililie, awakamate, awaingize mu mafunzo ya kijeshi, sababu ile mafunzo njo watajua kutulinda vizuri na kujua thamani ya nchi yetu.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Asante sana, na mimi nawashukuru.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.